Katika jamii kama vijana ni
Jamii ya Wasamburu imelaumiwa kwa kuwanyima haki ya kumiliki ardhi wanawake. Pia jamii hiyo imekosolewa kwa kuwanyima wanawake nafasi za uongozi na kutakiwa kubadili msimamo huo. Haya yamejiri katika kongamano la jamii ya wafugaji mjini Maralal, kaunti ya Samburu kuhusu masuala ya umiliki wa ardhi.
Ni kongamano linalowashirikisha wafugaji kutoka Samburu, Laikipia, Isiolo, Marsabit na hata wafugaji kutoka taifa jirani la Tanzania kujadili masuala ya ardhi na jinsi ya kuwahusisha kina mama katika masuala ya ardhi.
Sisi tukiwa wamama wafugaji wa Samburu, hatukuwa hata tuko na right ya kumiliki ardhi. Hatukuwa tunajulikana. Wazee ndio walikuwa katika register, wazee peke yake. Hata mzee akikufa wakati huo ndio utapata kumiliki ardhi. Lakini kwa saa hii tumepata elimu, kawa sasa tuko na right.
Matajiri wa zamani wameiba mashamba yetu, sijui wanaenda kupata title deed ni wapi, ambaye inakatiwa mashamba zaidi ya ekari 1500. Sasa inaelekea hivyo tofauti tofauti tofauti. Sasa wale community land inabaki land kidogo sana. Kwa hivyo hivi majuzi Impact alikuja akatufundisha, tukaingia seminars, sasa akatuonyesha haki ya mashamba. Kwa hivyo sasa tukafukuza hiyo watu kwa sababu sasa hiyo title deed hajapatiwa na mwananchi, walichukua tu kwa milango ya nyuma. Kwa hivyo sasa tumefanya demarcation, tuko mana land yetu.
Akina mama wafugaji kutoka kaunti hii ya Samburu wakiibua changamoto wanazopitia katika masuala ya umiliki wa ardhi. Pia akina mama kutoka taifa jirani la Tanzania nao wameibua changamoto sawia.
Rights ya land kwa wanawake, kwa sababu huko Tanzania wanawake ni watu ambao ni disregarded people. Wanawake ni watu ambao hatupewi haki yeyote. Hatuwezi kuona ardhi, hatuwezi ku own anything. Kwa hivyo sisi wanawake ni productive people only, na kupitia PWC wanawake wameweza ku raise their voices.
Kulingana na meneja wa shirika la Impact linalozidisha juhudi ya kutoa hamasa kwa jamii za wafugaji ili kuwaruhusu akina mama kujitolea na kusaka nyadhifa za uongozi sawa na kuhusishwa katika masuala ya umiliki wa ardhi, amesema pana haja ya mizozo ya ardhi ya kijamii kuweza kutatuliwa na kuhakikisha kwamba ardhi ya kijamii inarejeshwa mikononi mwa jamii.
This year's summit also brings opportunity to really dialogue about community land, to create awareness about the act, and that brings also up spaces on how you go about solving disputes. You work closely with the National Land Commission and Office of Land Adjudication Office, particularly on boundary issues. So this is also an opportunity for them to dialogue directly with duty bearers.
Matarajio ya wengi ni kuona jamii hizi za wafugaji zitaweza kuwaruhusu akina mama kumiliki ardhi sawa na kuzika mila komavu ambazo zinawalemaza kina mama. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.